Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning in to my YouTube channel. I love you so much guys, nawapenda sana tena zaidi. And today guys, niko hapa. I want to drop a very short clip here. Ndio muweze kusoma na muweze kujua wale watu ambao wana date online. Mtu anakuja anakuonyesha kuwa anakupenda, anakupeleka kwake, unaanza kukaa na yeye. Usifikirie yule mtu anakupenda. Ndio muweze kujua kuna watu wengine hapo nje wako pale, wako na intention fulani. Huyu dem aliweza kudate mtu online na wakakuja wakaanza kukaa pamoja, ndio huyo mtoto ameuliwa na ndio hiyo pesa yake imekunywa maji. Listen to this clip guys.
Aje na yeye?
Madam, sikuwa nampenda.
Oh, hukuwa unampenda.
Eh, napenda pesa yake.
Oh, ulikuwa unapenda ile kitu anakupea.
Eh, ni pesa tu.
Kwani alikuwa anatoa fomu aje?
Kwa form bana. Nyumbani per month tunapea 250,000 per month.
Eh?
Per month 250,000. Yes.
250,000 per month.
Per month. After kuniharibia kila kitu.
So na amekutumia pesa for 2 years ama 1 year?
For one year, tumeona for one year.
So ni kumaanisha ni like 4 million.
Like 4 million niko nayo kwa mfuko. Nimejenga naye nyumba. Nataka ajue nyumba yangu iko wapi. Eh, tumiki na familia. Nilikuwa namkula tu ni
Okay guys, the so-called OCS anasema aliweza kudate huyu msichana through online dating. Hizi zenye tunaona unapatana na mtu online, mnaanza dating, unakuja unamtrust, unaanza kumtumia pesa yako, na wakakuwa wamedate for one whole year. Na anasema kuwa huyu msichana alikuwa so supportive, sababu anasema alikuwa anamtumia 250,000 per month na hakuweza kukaa pale ama hakuweza kumwambia hata siku moja kuwa ampendi. Ye alimleta tu close, akamleta tu close, akasema huyu nitakuwa tu nakaa na yeye sababu tu ya ile pesa. Mimi simpendi, mimi simtaki, lakini sababu ya ile pesa na sababu nataka kugrow na hii pesa, huyu msichana ndiye nitatumia kama vessel yangu ya kuniletea pesa. Whereas nitakuwa nikijua mimi nilale nisilale, 250,000 itakuwa inaingia kwa mfuko yangu. Hivyo sasa ndivyo tunajidanganya, tunaanza kununua mapenzi. Wele, as I used to tell people, you will never buy love. You will never. Hakuna hata siku moja utawahi nunua mapenzi. Sasa huyu alinunua kifo cha mtoto wake. Sababu hiyo tu ndio ile kitu yenye naona hapo inaumiza. Huyu mzee anaulizwa na Senior Dave, kwa nini uliweza kuua huyu mtoto? Akasema nilimuua sababu sikuwa napenda hata mamake. Lakini swali langu ni mbona ukaua mtoto? Mbona ukakuwa na unyama kiasi hicho ukaona tu uue huyu mtoto? Si hata ni afadhali ungeweza kumfukuza, hata kama utamrudishia hiyo pesa, umfukuze tu aende. Kama mnaona aje? So huyu aliweza kuua mtoto in the name of sipendi mamake, lakini hataki kufukuza mamake sababu mamake ndiye vessel ya kuleta pesa katika maisha yake. Ile ambayo anasema 4 million ameweza kuzikula na ameweza kujenga manyumba, maploti, 12 houses. Ameweza kujenga milango 12 na pesa ya huyu mwanamke. Wele anasema kuwa huyu mwanamke ajui hizi nyumba ziko wapi, lakini anasema bibi yake, sababu anasema ako na mboma, bibi yake anajua kuwa kuna nyumba, lakini anajua ni zake. Hajawahi jua hata siku moja kuwa kuna mwanamke analetanga pesa. Swali langu ni je, yule mwanamke mwenye mboma akijua atapigania huyu msichana aweze kurudishiwa pesa zake, aweze kuchukua hizi nyumba ama kutaenda aje? Pia huyu OCS anasema asipostiwe kwa mtandao ndio asiweze kujulikana, ndio yale maovu ambayo anafanya azidi kuyafanya. Huyu amesema that to the same same video amesema kuwa yeye amefanya hiyo kazi ya kuua watoto for so long, huyu si wa kwanza. Does it mean that amekuwa akidate wale wasichana wenye wako na watoto, anakuja anaua watoto anatupa the river Yala? Ama amekuwa akiua hao watoto kijia gani? Amekuwa akiwaua kivipi? Hiyo ni njia bado hatujaweza kujua, na Senior Dave hajaweza kufikia, sababu umesema huyu sio yeye wa kwanza kuua.
Ni wangapi umeua na umekuwa ukiwafikia kivipi ndio uweze kuwaua? Hapo ndipo tulikuwa tunataka sana Senior Dave aweze kumhoji, amuulize, okay, umesema data huyu si wa kwanza kuua, umekuwa ukiua. Hawa watoto ndio uue? Ni venye umekuwa ukiwangoja kwa njia, ama umekuwa ukiwapata kivipi, ama ni venye umekuwa ukioa to side chick different, tukiwa na watoto unaua watoto wao. So huyu mtu amejificha na hii uniform, watu wakuwa wanaona kuwa huyu ni mtu wa serikali, lakini kumbe ni muuaji. Ni muuaji anatembea kwa barabara, ni muuaji anakaa kwa government ndio aweze kufanya biashara zake hapo, sababu huyu ni mtu ambaye anafanya biashara za kuua watoto. Huyu ni mtu ambaye anafanya biashara za kuuza viungo za mwili za watu. Hakuna mtu mwenye akili timamu. Stima imeenda guys. Hakuna mtu mwenye akili timamu ataweza kuua mtoto wa kwanza, hauwe mtoto wa pili, hauwe mtoto wa tatu na mind yake iko sawa. Ni lazima ikuwe huyu ni mtu ambaye anafanya human trafficking, na huyu mtu afanyi peke yake. Ni lazima ikuwe ako na watu wengine nyuma ambao wanaweza kumtia nguvu. Na unasikia akiambia Senior Dave, hata wewe ukicheza utapotelea, na after kupotelea sitakutupa tu hivyo, nitakuweka kwa ngunia nikuweke River Yala. Na naongea hivyo bila hata uoga. Lakini swali langu ni huyu mtu wakati ameanza kutrend kwa social media, hakuna serikali imemuona aweze kufungwa? Hiyo ndio ile swali yenye niko nayo. Na kwa nini hata akisema Senior Dave drop videos, Senior Dave anaweza drop, lakini videos zimesambaa kila mahali. So this is a very big con man. Huyu ni muuaji mkubwa, huyu ni mwizi amejificha kwa serikali, and I will not be ashamed to say that. I will not be ashamed to say that. Huyu ni muuaji mkubwa, hii ni gaidi imejificha na uniform. OCS mkubwa anakalia kiti, anahado binadamu, lakini wakati anaona binadamu amesimama mbele yake hivi, anafikiria hii ni pesa. Ni venye ana uwezo ya kila mtu mwenye anahado kuweza kumuondoa kwa dunia. It's so painful. So guys, nataka watu wasome na hili. Wale ambao mna date hata hao maaskari, ati unakuja unaanza kuringia mtu am dating a police. Hao mapolisi ndio magaidi. Hao mapolisi ndio wauaji. Hata sijui una date polisi mkiambiana na yeye nini? Hao mapolisi mnaona wengi mabibi zao walienda. Walienda kwa nini? Mtu anakutana na wewe kwa mtandao na wewe unampea chance. Unaanza sasa kukua ndio unamtumia pesa yako. Sababu umeona ni polisi ukafikiria umeangukia security. Huyo atakukata kichwa na akutupe kwa mtu. Huyo atakukata kichwa na akuweke kwa ngunia. So tukueni makini sana with this online dating. Sababu so many online dating hawawapendi. Wako pale sababu wanajua uko majuu, wako pale sababu wanataka ukuje close waweze kupata vitu za damu ya kufanya rituals. Not that they love you, si ati wanawapenda. Hiyo ni kitu ningetaka utoe kwa mind yako. Usiwahi date online ukakuwa wazimu wa mapenzi, yule mtu hakupendi, yule mtu ako na nia fulani. Ebu wekeni kwa mind that huyu mtu ako na nia fulani. Ebu wakati umepatana na mtu online akitaka kukudate ujiulize huyu ametumwa na nani? Huyu anataka nini kwangu? Lakini usiende tu ukaenda mmepatana kwa simu ukaanza kudate mtu na ukakimbilia kumeet yule mtu. Hujui ni kwa nini huyo mtu amejileta. Hujui ni kwa nini angeweza kupatana na mtu pale amdate tu aongee. Kwa nini anakutaka wewe? Sababu hauko karibu, hautaweza kumsoma haraka. So tukueni makini sana, sababu najua wengi wetu tuko katika hiyo hali. Wengi wetu tuna date online. So tuwachaneni na dating za online. Utadate udate mtu akiwa jela. So utakuwa tu unamtumia pesa na ako jela. Kumbe una date gaidi. Be very much careful. Usikuje ukadate mkora. Usikuje ukadate mtu mwenye hujui. Usikuje ukadate shetani mwenyewe. So guys, Huyu alinunua kifo cha mtoto wake. It is so weird, it is so emotional, but sababu ilifanyika, hatuna la kufanya isipokuwa tuseme huyu mtu asambazwe kabisa. Acha hivyo ana threaten Senior Dave hapo. So guys, thank you so much for tuning in. I love you so much. Thank you so much for those who are subscribing. We continue subscribing. Tufikishe 2000. Tumebakisha kidogo sana. Tufikishe 2000. So guys, tufanye hiyo kitu. Thank you guys, nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. Bye.